Mungu yupo. Niite Cleva.
Hawa wanaodai korona ni fimbo ya Mwenyezi Mungu kuja kutuadhibu, maana binadamu alikuwa amezidi kiburi. Mimi ni mmoja wao. Sasa studioni tunaye huyu msimulizi anaitwa Cleva Mjomba. Huu ni utunzi wa mwaka gani huu?
2020.
Wakati huo korona ikiwa korona.
Naam, wakati tupo nyumbani, tumefungiwa majumbani, hakuna chochote kinachoendelea, shule zishafungwa, basi tupo tu tunasubiri Mwenyezi Mungu ashushe
Ilikuwaje hukutuzwa wakati wanatoa tuzo?
Tutapata, tunajikusanya, tunafanya filamu, alafu nyingine tunaweka YouTube, nyingine tunaona ikiwa tunaweza uza kwa watu tu mashabiki ambao wanaweza wakanunua filamu zetu. Ikiwa hawatanunua basi ndio hivyo, hatufi moyo, tukiamini kwamba siku dua itafika kwa Mwenyezi Mungu.
Utatutajia mitandao na hiyo labda YouTube uliosema inaitwaje, nambari ya simu. Nikikusikiliza pia uliniambia wewe mwalimu pia.
Naam.
Aha, ingawaje sasa hivi
Niliachia kidogo, nilirusha mikoba.
Kwa hiyo kama yupo mkurugenzi wa shule anasikiliza, kama huyu bwana ana vijishule vidogo vidogo na huyu bwana pia ana wakurugenzi hapa na pale.
Naam. Sauti ndio hii hapa. Naam.
Cleva, huu utunzi wako huu ni wa aina yake, ni wa kipekee na tumeuweka sana hewani papa hapa Radio Maisha.
Naam. Nashukuru.
Nafikiri utakuwa ni mwezi wa pili huu.
Naam.
Hivi unajaribu kuiga nyayo za nani? Anakuchochea nani? Njia gani, mkondo upi unaufuata unwa nani? Ilikuwaje ukajiwa na simulizi kama hizi, ujumbe kama huu wa kishairi?
Nimechochewa na watu watatu katika maisha. Wa kwanza ni mzee wangu Guru Ustadh Wala bin Wala, kwa sababu yeye anapitisha sana ujumbe kupitia kuandika na nasaha zile kupitia redioni, runingani. Nikaona basi hata mimi na ujumbe wangu naweza nikawasilisha kupitia simulizi za aina hii, kwa sababu jamii ya sasa hivi inahitaji watu ambao watanyoosha mahali ambapo pamepinda, watatia nuru mahali ambapo pana giza.
Naam.
Kwa hivyo nikaishi kwamba hii ni mbinu nzuri ambayo ninaweza kuwasilisha ujumbe, japokuwa pia mimi ni mwimbaji, naimba sana, lakini nikaishi waimbaji wapo wengi.
Oh, nyimbo zako hujanirushia bado.
Nimekurushia moja, ukifungua barua meme utaiona.
Aha.
Naam, nikaona waimbaji ni wengi na lakini kuna njia pekee naweza nikatoka katika upekee fulani, watu wakanijua kama Cleva Mjomba, msanii pekee, msanii ambaye anafanya vitu vya utofauti kidogo, na ujumbe ukafika nyumbani. Nikaona nikaanza kufanya mashairi kama haya.
Mtindo wa aina yake.
Naam.
Ulisema watu watatu.
Naam.
Kwa hiyo Guru
Alafu wa pili ni Mrisho Mpoto.
Mrisho.
Napenda sana Mrisho Mpoto, Tanzania.
Nilikuwa nalenga sana hapo. Ukimsikiliza hata nyimbo zake Mjomba, na ndo niliona hilo la mjomba hapo.
Naam. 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 Na hapo ndipo nilitoa Mjomba, kwa sababu nilifuata nyayo zake Mrisho Mpoto Mjomba, hasa ile kazi yake ile ya Mjomba ile. Naipenda sana, mimi hufuatilia sana kazi zake, jinsi anatunga mashairi, jinsi anatoa ujumbe, jinsi anatumia ule ushari kidogo katika mashairi yake.
Naam. Na ni kama anakukemea.
Naam. Lakini anakueleza, anaweza kuwa anazungumza kuhusu maovu katika serikali, lakini jinsi anaitoa lazima uwe mwerevu sana kuielewa. Alafu mtu wa tatu mimi napenda sana ni babangu mzazi. Babangu mzazi jinsi huwa anazungumza, maneno yake ni ya busara sana.
Mzee aitwa nani?
Boniface Ongweno Orano.
Anasikiliza sasa hivi?
Anasikiliza, yuko pale 56 Kawangware, anasikiliza sana.
Yeye ni ja 56 pale maarufu sana pale.
Naam, fae.
Huwa mkitaka kula vichwa vya kuku na tutapita pale.
Huo ndio mtaa mimi nawakilisha sana, hata studio nafanyia kazi pale, Punchline Studios iko hapo.
Studio inaitwa Punchline.
Punchline Studios. Naam. Chini ya producer Real on the Beat. Studio nzuri sana. Na manager Manu mwenyewe, kazi nzuri wanafanya.
Aha. Lai, mimi nikiona kazi kama hizi nilisikiza tu nikaona hii hata nikiweka hewani watu watafurahi. Na hata kuna moja ni mwalimu Sako ama Abuli uliniomba. Ilikuwa ni gani ile? Kama ni Guru aliomba.
Guru.
Akisimulia nini haswa? Moja wapo.
Naam.
Ama akizungumzia mavazi na nini, Shetani kaolewa.
Shetani kaolewa.
Huu ni utunzi wa aina yake. Anakutungia nani?
Natunga mwenyewe. Mimi ni mtunzi, mimi ni mwandishi.
Unatunga. Kiswahili kizuri sana bwana.
Vizuri sana tena.
Hicho kichocheo chako cha kwanza umewahi kutana nacho? Kumtia jicho?
La.
Aha.
La. Natamani sana, hata nakumbuka nikiandika baroki peperusha hewani.
Na kinakuzuia nini kumuona Mwalimu Wala wewe? Nini kinakuzuia? Nini kinakuzuia?
Sasa hakuna kinachonizuia.
Hutaki tu kumuona.
Maana niko nawe.
Niko na wewe hapa.
Mimi si yeye.
Tutaenda.
Eh? Jibu swali langu.
Naam.
Kimekuzuia nini muda wote huu?
Nadhani ndio muda umefika. Muda mwafaka ndio umefika.
Aha. Sawa. Mwalimu Sakwa, huyu kijana nafikiri umesema ni YouTube, labda mitandao, mtu anakufikiaje akitaka kuwasiliana nawe?
Cleva Mjomba.
Cleva Mjomba.
Kila sehemu Cleva Mjomba, YouTube, TikTok.
Linaandikwaje Cleva Mjomba?
Cleva ya CLEVA.
E V.
Good.
Mjomba.
Oh, unajua mtu ataandika VER.
Ya mwerevu.
Ni C Cleva C L L.
Ni Cleva ya CLEVA. Mjomba ni la mjomba tu mjomba.
Cleva Mjomba. Na Mjomba.
Good boy.
Ana sauti nzuri. Unajua unaweza ondokea ukawa msomaji mzuri sana wa habari.
Alafu
Inanikumbusha mimi nishaikuwa chuo Foundation Institute of Africa nikisomea utangazaji mwaka 2010.
Aha.
Nikasomea kwa mwaka mmoja, lakini kare ikakosekana. Lakini nilifanya kwa mwaka mmoja.
ipo siku bana. Mungu mbele. Kama Mungu aliandika itakuwa, itakuwa tu.
Amin.
Itakuwa baba. Unaona nini? Itakuwa. Mungu mbele.
Hivi wajua mimi pia ushangaa. Wajua watu wengi hunitumia mashairi, nyimbo, kazi kama hizi kwenye alikauleni@gmail. Sijui ilikuwa kwaje hii yako ikinigusa. Ulinitumia wapi, kwenye WhatsApp ama ilikuwa ni
Nilikutumia kwenye hiyo Gmail tu.
na ulipataje wewe?
Nilitafuta kwenye Standard Media Group, Radio Maisha, nikaenda Ali Hassan Kauleni, nikakufuata kwenye Facebook na niko na email yako.
Ukatuma.
Na
Kilinigusa nini ndio nikaweka shairi lako hewani?
Mwenyezi Mungu anakutanisha watu wenye hatima.
Wallahi.
Na
Mwalimu Sakwa, unaambiaje huyu teenager? Maana huu ni mwanzo, tutakuwa tukimwalika mara kwa mara angalau wajijenge kikundi chao hicho, na tukijaliwa. Nilikuwa nazungumza na mwenzangu hapa Jeff Mariba, tunasubiri tu timu moja. Ninachokisema ni kwamba labda fedha zikipatikana kuinua vijana kama nyie, na nitafanya mie miadi nanyi tuwatembelee Kawangware, tupige gumzo hata hiyo studio.
karibu.
Nimjue huyo bwana ambaye anawasaidia kuwapa jukwaa la kurekodi na kunadi vipaji kama hivi.
Na
Kuna ada mnatozwa?
tunatozwa kwa sababu studio lazima iendelee, lazima ulipe bili.
Kama pesa ngapi hivi, labda ni kwa muda wa wiki, saa, ama anafanyaje?
Sasa inalingana ni kazi gani mtu anafanya. Kama ni muziki anafanya kwa 5,000, muziki ngoma moja. Kama ni labda unataka kufanya album italingana ni ngapi. Kama unataka kufanya mashairi kama yangu haya pia mnaelewana, kwa sababu inalingana na kazi ambayo umepeleka pale studioni. Lakini kwa sasa hivi yeye amekuwa akinisaidia kwa sababu kuna kipindi hadi sasa hivi nimekuwa sipo kazini. Nikawa kwamba ananisaidia tu kutokana na kipaji ambacho ninacho, kunisetiri na kuniambia kwamba wewe bwana usikate tamaa, una kipaji, muda huu huna kazi maalum, lakini tunaweza tukafanya hizi kazi.
Naam.
Na si studio moja tu, kuna studio pia ya pili ambayo pia inanisaidia, inaitwa GES Great
Wataje, haja moki wataja, huu mwezi mzima utarekodi bila ndururu.
Exploit. Naam.
Wanaitwa?
Wanaitwa Great Exploit Studios.
Nitawafanyia makala.
Chini ya producer Caleb Masaki na vidole vya pweza. Chiki chiki chiki.
Vidole vya pweza.
Producer Jim on the beat.
Si mgongo wa miwa. Vidole vya pweza.
Producer mkali sana Jim, namkubali.
Hapo hapo kwa stage 56 Kawangware.
Na sasa wale wako pale Equity hapo juu 46. Pale karibu na Equity hapo. Pale juu.
Unaona ujumbe gani labda kwa hao wanaokusikiliza au maproducer mnaofanya nao kazi, waigizaji wote au mnaofanya nao kazi?
Mimi nawapenda sana, napenda kazi ambayo wanafanya, licha ya kuwa labda siwalipi, licha ya kuwa bado kazi ambayo tunafanya haijaingiza kipato. Nawapenda sana, mmejitolea kusaidia na kuinua vipaji, hasa wale watoto, wale wadogo, huwa mnavumilia hata wanapokuja studio wanasumbua, lakini mpo pamoja nao. Mimi nashukuru tu kwa huo moyo, na tuendelee kushikamana kwa sababu kijiti kimoja hakisimamishi jengo. Ipo siku tukishikana kama nyuki, asali tutairamba tu inshallah Mwenyezi Mungu.
Naam. Ajalie. Leo nitakununulia chai, Mwalimu Sakwa Chamcha Mariba.
Nashukuru. Naam.
Unajua
Kwa hiari yako.
au
Kama una uwezo mwambie tu asiondoke studio akiwa na matumaini.
Alafu mama anasikiliza, ongea, mama anasikiliza, yuko mashambani kule.
kupi?
Mama yuko na Mbale katika kijiji kinaitwa Makale, kijiji ambacho kimesahaulika.
Sasa ngoja, Sadfa iliyoje umetaja namba le na naona rafa ya Kevin Okelo anasikiliza kwenye Maisha FM audio channel 881 akiwa na Mbale Busia.
Naam. Naam. Na I say na Mwalimu Hannington pia Ouma anasikiliza akiwa The Magnet School na Mbale, akiwa na wanafunzi wake akina Kablo Chieng na Ashley Terry. Na Wamewasabahi sana, wamewasalimia sana sana.
Tunafurahi, tunafurahi baba.
Mama yangu alisema nikufikishia salamu, anaitwa Clandia, yuko mashambani kule katika kijiji cha Makale, kijiji ambacho nimefanya makala kuhusu kijiji changu, na naomba rehema za Mwenyezi Mungu anilinde kwa sababu naenda kutoa kombora kubwa sana.
Eh.
Ni kijiji ambacho kina mambo mengi sana, na wadogo wangu Jackie na Julie, Lucy, najua mnasikiliza.
Naam, tutasubiri.
Salamu pokeeni.
Zimefika na wataturushia na tutafurahi, tutakushika mkono kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Asante.
Maganga alikuwa ameniarifu kwamba wapiga kura wawili wawasilisha kesi kupinga ushindi wa Fatma Achani kule Kwale, na wanafunzi zaidi ya 36,000 wanufaika na masomo ya fasihi kupitia wakfu wa Safcom. Atatujuza saa 5, lakini kabla ya hapo Mwalimu Sakwa, subiri tu kidogo.
Kitengo cha gwiji, makala maalum ya kuwahongera na kuwajua magwiji wetu wa lugha ashirafu ya Kiswahili.
Kijiji cha Makale.
Naam.
Nampigia sasa hivi Guru, lakini nitawapa nafasi mwangalie jamaa Geoffrey Mung'o, mhariri wa habari hapa. Sasa anasema umenikumbusha wimbo Kamanda Bongo enzi zile. Rumba Kevin anasema kazi ya wanaijua sana, Kesho Classic Promotion iko sawa. Abdul Malik Andanja amependezwa sana na kipaji chako baba, watu wamfurahi.
Nashukuru.
Kijiji cha Emakale karibu na Mzee Luta. Umesema Emakale?
Makale.
Makale we Abu Makale si Emakale.
Makale na Mbale. Makale na Mbale.
Abu ni huko kwenu Abu.
Makale ni tofauti. Eh.
Hakuna mashairi. Anasema raha kwelikweli kumsikiliza huyu kijana. Hasani umenitoa mbali, haswa mziki wa leo umetukumbusha nyumbani. Pia Mwalimu Mulubi akiwa Mwea Kirinyaga. Anasema Shipindi Inyanya amefurahi sana, watu wamefurahi. Walimu kina Ken, Kefa Nengo Bosire, tutawasiliana baada ya kipindi bwana, ulinipigia hatukuweza kusema.
Mitandao yote ya kijamii, halafu kila kitu tutakuwa sawa na kuacha tuna kauli kwamba mama mkwe hapigwi kofi.
Upigwa nini mjeledi? Mwalimu Sakwa.